على محمد أفضل من رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلى. خير العالمين، خير العالمين، الله يا لزامك
قلبي مخفية ربي يا علي قلبي مخفية للورى رحيم. أنزل عطاء، أنزل عطاء، أنزل عطاء يا سماوية يا سيدي يا رسول الله. مننا لازم فيها رضا، مننا لازم بالقول والفعل والنية. يا رسول الله من الحكيم
أحكام تجري في الكون مقضية، أحكام تجري من الحكيم.
مننا لازم فيها رضا، مننا لازم بالقول والفعل والنية. يا رسول الله
يا حبيب
الله يا مصطفى خير خلق الله،
يا سيدي
يا رصيب الله، يا مصطفى خير خلق الله.
جئناك بالذنب يا غوثا،
جئناك بالذنب يا غوثا، فاسأل لنا، فاسأل لنا، فاسأل لنا العفو من الله. يا سيدي يا حبيب الله، يا مصطفى يا خلق الله، يا سيدي يا حبيب الله، يا مصطفى خير خلق الله. جئناك بالذنب يا غوثا، جئناك بالذنب يا غوثا، فاسأل لنا، فاسأل لنا، فاسأل لنا العفو من الله.
ربي على
بر علي سندي
يعيش عيشة مرضية، يا ربي على
بر علي سندي
يعيش عيشة مرضية.
في بحور الهوى. وتكتما.
منازل. كادت دموع العين، كادت دموع العين تجري دما.
Kipendi chema.
Ganisha kwamba kila mwaka ukifika tufanye kauli mbili kwa pamoja. Mwaka uliofuatilia tukafanya kitu kitabu mfukara. Pia tukasema kwamba mwaka ukifika tutafanya kauli tatu. Na mwaka huu ulipofika kuja kufa Mwalimu Abdullahi, kwa Muhammad ya mwalimu wake aliyofundisha na yeye akaweza kutufunza sisi. Kwa hivyo thawabu hiyo zote kufanya mwakani hatujui ni nani atakuwa ni watano. Pili la muhimu ambalo kama nitakulizungumza, Waarabu na msemo wasema idha kunta fi shay fakun fi, ukiwa katika jambo lolote basi uko katika lile jambo, isiwe ni mwili tu ndio katika lile jambo. Taka wewe akili yako na moyo wako wote uhudhurie katika ile jambo, tena hususan katika mambo kama haya. Kuzungumza hivi
Haya, maneno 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 kidogo.
mwaka huu mwalimu wetu, kwanza si tabia nzuri, Mwenyezi Mungu haipendi na mtume wake haipendi na jamii ya maswahaba na tabiina mpaka kufuatilia tabia. Tukiwa katika vikao kama hizi kuzungumza, huyu huzungumza kuzungumza na waliomuona mwalimu katika tabia hii alikuwa haipendi kabisa, watu popote pa kheri. Kijana tu watu kuzungumza amezungumza tu, waliomuona tulimwona wako wengi hapa, alikuwa hapendi tabia kabisa. Leo alhamdulillah tumefanya hadhara yetu katika miaka yote tuliyofanya hadhara, hakuna hadhara iliyofana katika mwaka huu. Alhamdulillah, hakuna hadhara iliyokamilika. Kwa sababu miaka yote tusoma mlango wa kwanza na watatu na wanne, lakini safari alhamdulillah tumesoma alhamdu kwa ukamilifu, lakini mazungumzo yamekuwa mengi. Inshallah kwa haya niliyozungumza, ikiwa nimekosea mtanisamehe inshallah. Kwa hivyo mwenye kuzungumza inshallah ataendelea kuzungumza. Assalamu alaykum.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ma ba'd. Tumefanya hauli hini na dhikrayati hizi kuwakumbuka wengi tuliotajiwa, na hasa kumkumbuka mwalimu wetu na shehe letu ambaye ndiye sababu ya sisi leo kuweza kufahamu dini yetu, ndio sababu sisi leo kuweza kusoma Qur'ani, ndio sababu sisi leo kuweza kusoma itakazosoma. Sababu ni yeye ndiye ambaye alitutemza na alikuwa na nashati na ijtihadi na mahaba na kite tuendelee kusoma. Alhamdulillah rabbil alamin, kwa dua yake tumesoma. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwalim Sura ni mtu ambaye kama maarufu, hataki kufahamishwa, sote tufahamu. Kubwa mimi alikuwa na rai ambaye atakuisema, ikiwa taungwa basi mzuri, haikuungwa nao ni rai. Mwalimu amesomesha alhamdulillah Qur'ani, elimu, kila kitu. Bakieko tumeongeza tu, hatukanusi fadhila za wengineo, lakini asili na kila kitu ni yeye. Sasa mimi karai yangu kubwa ambapo nao niko nayo safari hii ni kwamba itakapoingia mfungo sita, tukishaingia katika sisi pana watu ambao kwamba husoma hizbi wenyewe kila siku, wanazo hizbi zao husoma, mwenye kuhitimisha juzu ya Qur'ani kwa mwezi, mwenye kuhitimisha Qur'ani kwa siku 7, mwenye kuhitimisha Qur'ani kwa siku 15 tuko.
Wengine hawasomi kabisa pia wako. Kama sote leo hapa tusome Qur'ani, kwa wengine hata Qur'ani labda mpaka Ramadhani. Ni mwanani mwalimu. Ile aya ikija kule katika fiqh itaeleza kazi kuisha. Qur'an sahafu nyumbani kwake yuko wapi? Leo utamuuliza haraka haraka, msahafu nyumbani kwako hali gani hawezi kujua. Ala kulli hal, lakini kusoma utajua. Kwa rai yangu, kwa kusoma Qur'ani, husomi Qur'ani, kiingia mfungo sita tuhusishe, yani tunuilie Qur'ani hii leo mfungo sita, sasa mwezi huu unaoingia mimi hili nataka thawabu zake zifike kwa Mwalim Sura. Tena utakapo kusoma, ikiwa utasoma misahafu mitatu, msahafu mmoja, lakini usikose msahafu mmoja wewe. Siku ya leo tutakuwa na takhtim, tunahitimisha kama tunavyowahitimisha, alafu tunaendelea na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hapa thawabu amepata alhamdulillah, swala Mtume na kila kitu na kula kukumbukwa. Lakini leo tutakuwa na takhsisi ya kwa sababu yeye ametufundisha Qur'ani, hatuna la kumlipa mpaka tumpelekee thawabu za Qur'ani. Sasa kwa hivyo hiyo ndio rai, na hakuna shida kwamba utasahau, la, utasahau, utafahamishwa wako sababu kwa wengi tumeshaeleza leo itafika kama hiyo, basi fungo sita ikifika tutamweleza sekretari wetu atakuandikia tu barua bana, haya fungo sita umeingia, tia nia wewe sasa Qur'ani yako ya Mwalim Sura kuanzia fungo sita itakuja barua, tutaona tu jirani imeandikwa kwa jina maarufu, amekutumia barua au kukumbusha. Hata kama ile Qur'ani wako huisomi, mtafadhali ile fungo sita fanya kama Ramadhani, chukua msahafu wako, tia nia, mimi nasoma thawabu zifike kwa Mwalim Sura. Soma ukiwa msahafu mmoja, ukiwa miwili, ala kadri takdiri, yani kwa mwezi. Kama wewe soma ile kiasi hizbi ya Sina Uthman, mimi sina msahafu minne kwa mwezi wewe. Kuna ile manzili ambayo kama tunasoma tunaita sub ile. Suba ile na suba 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 siku saba, suba saba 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 nne hizo tayari misahafu minne. Ni kitu kipesi. Na suba haifikishi saa masaa mawili. Suba ni saa 1:30, saa moja tena robo saa. Suba moja utamaliza. Akala tadiri kwa ufupi wewe upate msahafu. Kila msahafu minne upate pale msahafu, lakini msahafu mmoja usikose. Na nia yako kwamba mimi ukianza tu alif lam mim ile pale kwanza tia nia mama hii Qur'ani inaisoma thawabu nifikie ustadhi wetu mwalimu wetu Mwalim Sura. Siku leo hapa tunahitimisha, itakuwa tumepata hizbi nyingi sana. Akal takdir nafikiri hizbi 10 20 zikosekana. Neema kubwa. Nafikiri hilo ataka kupiga ana ofa ya miaka mingi sana. Mpaka kumalizika kwa nyingine zimekuja. Neema. Na leo pia imeafiki siku ya Sheikh Abdurrahman Zailai. Leo ndio siku yake na ndio ziara zake Kalankuli, ile ziara kubwa na ziara za bure ni matezo. Ukiingia kwanza unapewa qutul anbiya ile. Kalankuli ile hapa Moyale Mbeya karibu kuingia Habash. Leo usiku nikeshewa huko. Lakini unajua tena ziara za kule ukiingia kwanza unapewa gati yako. Ukiingia kule kwanza la kwanza la kukaribishwa mwanzo, ukiingia moja kwa moja wewe unapewa. Wanafuatia hao pia. Baada ya gati hapo ndio kazi inaanza. Sheikh Abdurrahman Zailai ni mwanachuoni mkubwa, ni wali mkubwa, ni mwanachuoni, ni wali katika ile tariqa Zailai yote Kadiria, lakini katika far'i yake insha Allah. Kwa neema kama hii tuliopata, hii neema kubwa kuweza kumkumbuka mwalimu wetu ni neema kubwa. Kuweza kumkumbuka lau jana njema ni neema kubwa, na ndio tunaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asda ilaykum ma'rufan fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, mwenye kukutendea wema mlipe. Alokopa 10,000, ukipata 10,000 mlipe 10,000. Huna fad'u lahu, mwambeni dua. Leo hatuwezi kulipa fadhila za Qur'ani, hata zile pesa zenu ukitoa za mwezi, wengine kutolewa, wengine hatolewi, hazifai, hazifiki chochote. Lakini sasa sisi wema wetu, hatuna wema kumlipa, ni kumwombea dua yeye, Mwombea dua kijana chake Samii Fadhili, Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu ampe fahamu, Mwenyezi Mungu ampe daraja. Kuombea Mungu walioachwa nyuma huko wake zake na watoto wake wengineo, kuombea Mungu, Mwenyezi Mungu awalinde na ape maisha mazuri na amkie katika mambo mazuri. Ndio letu kubwa la kulifanya sisi. Tutakuwa nasi hapo, tumejaribu, sio kwa tumejaribu na sisi kumkumbuka alotendea njema. Inshallah, nafikiri ile rai yangu imeafikiwa. Kwa hivyo inshallah fungu sita, sasa fungu sita taleta kwanza, unaweza kuanza katika ile hizbi zako zile, wale ambao kwamba unahesabu hesabu wale watu wako 40 50, na yeye mgize kwa sababu sio la, lakini kwa kadogo kula Allah moja, la hakuna Mwenyezi Mungu, hakuna toto kula Allah moja, wewe waweza kumalizia watu laki ndio kupita kaburini ambao pia nao shilingi nini kula Allah. Tumaliza kwa kisa cha aloeleza Ibn Qayyim katika Ar-Ruhu, asema pana mtu aliota. Alipoota akamwona mtu mmoja amekaa katika kiti cha dhahabu vizuri, na watu wengine nao tunaangalia dhahabu chini chini, tunaangalia leo watu wengi. Yule akaenda kwa katika kile kiti cha dhahabu, akamgusa, wewe akashtuka, hani mbona kazi yako tunanga viti kule, wewe umekaa tu? Akamwambia, unajua tunaangalia nini? Akamwambia, la, leo tunaangalia dhahabu na mimi nimekalia kiti cha dhahabu. Kama sababu na mimi nina kijana changu asubuhi haendi kazini mpaka asome surati Yasin, thawabu zake nilete mimi ndio kuna kiti cha dhahabu. Na wale jamaa hawana kusomea, ni wale wapita makaburini wale. Ah, ni kaburi kwa Allah Allah, basi kumbe ufikishia thawabu zake. Ndio wale tunanga. Baada ya siku ule akaota tena, akamwona jamaa naye yuko ndani. Shika wewe namna gani wewe mbona? Akamwambia, la, yule mtoto wangu jana alifariki. Na yule tulimtunanga naye. Ule jamaa alipoamka siku ya kwanza alikuwa na sokoni kumtazama yule kijana. Na pia akaenda akamkuta kijana amefunga watu wamefungua kazi asubuhi patiliza, yeye bado amekaa. Alipomaliza akamwambia, mbona wewe umechelewa kwa kazi? Baada ya mimi kaida yangu na Yasini kusoma kumsomea babangu kwanza, kisha baada yake ndio kufungua kazi. Alipoambiwa kwamba amefariki ndotoni, alipokuwa katika sokoni akauliza yule kijana wapi? Ah, jana kule alifariki ghafla. Ikiwa Yasini kita dhahabu, je, ikiwa kila siku tunaingia hizbi mzima kwa nini na gala dhahabu kutoka nalo? Insha Allah basi tusisahauni tusome Qur'ani yetu waliosomao, na sio kusoma Qur'ani pia Mwenyezi Mungu atajalia asome Qur'ani. Kwa hiyo kila tukisoma tumuingize ndani, kila tukisoma na hasa mfungo sita iwe ndio ni yake moja kwa moja. Wa sallallahu ala sayyidina